Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu, mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa ndani katika ofisi ya mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hikma Foundation na dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki katika maeneo haya ya Temeke Mwembe Yanga jijini Dar es Salaam, Tanzania. Kama ambavyo unashuhudia kuna ugeni mkubwa kabisa huu ambao umefika katika ofisi za Sheikh Nuruddin Kishki, ndugu zetu wa iTravel. Lakini ni kina nani hao? Hapa tuko naye Sheikh Jaafar Ibn Abdurrahman, yeye atakwenda kutuambia ugeni huu ni wa kina nani, lakini kubwa dhumuni la kufika katika ofisi hizi za Sheikh Nuruddin Kishki ni zipi?
Ni ugeni maalum kwa ajili ya kumpongeza Sheikh Nuruddin Kishki kwa shahada yake ambayo hivi karibuni alikuwa katika nchi ya Malaysia kule kuhitimu masomo yake. Hivyo basi iTravel Hajj and Umrah, taasisi ambayo inashughulika na habari za kupeleka watu mahujaji Maka na Madina, imeona si vyema kukaa kimya, ni afadhali kumtembelea.
Tukio hili adhimu la ndugu yetu kupata shahada ya juu katika fani ambayo wao kwa vigezo vya kitaaluma wameona anastahiki. Sisi tunaojua uchungu na ugumu wa kutafuta elimu tunajua sio jambo la utani hata kidogo. Lakini kwa nini tuthubutu kumpongeza tena kwa kuja? Mimi binafsi sina elimu ya kutosha, lakini nikisikia mtu ana elimu najua amepambana na machungu ya aina gani, amejinyima kwa kiwango gani, amejituma kwa kiwango gani. Na ninajua kwa dunia ya leo ilivyo, Sheikh Nuruddin huyu angetaka apate shahada kuanzia bachelor, masters na PhD akiwa amekaa nyumbani kwake tu. Kwa dunia ya leo ilivyokuwa na khiana, angeweza kupata tena, wangemletea hapa, lakini akaona hapana, aitafute shahada kwa haki yake. Mtu unatakiwa uombe shujaa, tukiuliza umepigana na nani na nani utaje, sio hao umeniona mimi shujaa. Hapana, pengine ingepigwa fataki tu ungejisaidia hapo haja kubwa. Lakini kuna watu hupuza, sasa mbona mtume hakuwa na shahada? Ambia hapana, nyinyi hamjui kusoma shahada. Vinavyoandikwa mle ni wapi imetoka hiyo shahada, na aliyepewa unamthibitisha kwamba umempa wewe na umempa kama nani. Si tunaambia ukiangalia Qur'ani, walipomkaidi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si mtume, Allah alitoa shahada, innaka la minal mursalin. Ndio zinavyoandikwa hizi, hata ya Sheikh Kishki itaandikwa, watacertify kwamba ni mtu wa hadhi hii. Lakini shahada lazima ziwe na husni sira wa suluki, kuonesha tabia yake, ikaja ala sirati mustaqim. Na shahada lazima ionyeshe imetoka wapi, Tanzil Al-Aziz, imetoka kwa Rabbil Izzati wal Jalal, imethibitisha kwamba wewe ni katika mursalin, imethibitisha kwamba una husni sira na suluki. Sasa kwa hiyo shahada kwa kweli ipo, ipo, kama huna ndio huna, lakini ipo. Sasa maana kwa huna ukasema haipo, kumbe huna wewe. Ipo, hata ile ni ushahidi mbali ya maeneo mengine kwamba wallahu yashhadu innaka la rasuluhu, lakini ile iko vile na inasomwa, haiko kwenye frame, iko pale. Ukisoma Yasin unaikuta inathibitisha ni yeye rasuli na amethibitishwa hivyo, lakini pia yuko katika maadili mazuri na imetoka kwa Rabbil Izzati wal Jalali. Na hii ya ndugu yangu itasoma hivyo hivyo, imetoka si kama Malaysia, si kama Madina Munawwara, na iko hivi hivi hivi. Sasa kwa hiyo sipendi tupuuze vitu hivyo. Kila sababu tunazo za kutosha za kukupongeza. Tunakuombea Mwenyezi Mungu hicho ambacho umekipata, wao hukuwarubuni kwa lolote, wamekuona unazo sifa, bali tunachoweza kusema walichokiona wao ni kidogo kuliko ulivyo. Ulikuwa una haki hata PhD, lakini kwa tabu uliojipa, ulijipa tabu, wakaona wakupe hiyo, na insha Allahu taala endelea kujitaabisha umalize hayo makaratasi yaliyowekwa katika level ya kimataifa. Ilmu unayo ya kutosha.
Na unastahiki zaidi ya hivyo, lakini kwa kuwa umeamua kupata vitu vinavyothibitishwa na wenyewe, basi endelea kufanya hivyo na Allah atazidi kukuongoza na kukuelekeza. Sisi kama iTravel kwa kweli tumeguswa. Sisi kama iTravel tunajua una pirika nyingi, una mambo mengi, lakini tunashukuru na kuthamini muda uliotutengea wa kuja angalau kukuona, tutoe dukuduku letu la kukutana na wewe ana kwa ana. Kwa kweli tunakupongeza na tunakutakia kila la kheri, tunakutakia baraka na mafanikio katika shughuli zako, na hadhi hiyo uliopewa ni stahiki yako, na insha Allahu taala utafanya mengine makubwa zaidi kuliko haya. Pamoja na hayo, mimi nikiwa neno kama saa nyingine silipendi, nikiwa sheikh kiongozi kwenye hii iTravel, kuna na kitu cha ziada pamoja na hiyo shukurani, pamoja na hiyo tuna kizawadi hichi kizawadi. Nilifikiria ni chume madafu kule sijui nini, nikaona haviendani. Lakini kuna mwanachuoni mmoja amesema, waman azza an kulli al-anami maqamuhu fa aula ma yuhda ilayhi kitabu. Yaani mtu unayemuona huyu ni muhimu sana kwako kuliko wengine kwa nafasi uliompa, basi kitu chenye hadhi sana ni kitabu. Hiki kitabu ni zawadi.
Jazakallah khair. Jazakallah khair Sheikh. Allah ibarik fik. Jazakallah khair. Asante.
Baada ya hayo tunakutakia kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe ufanisi wa dunia na akhera. Na kitabu kinaitwa Istilahu Shafi'iyya min khilali Istilahi Nawawi fi Minhaji Talibin. Hichi kitabu katika ulimwengu wa fiqhi ya Kishafi, ya madhhabi ya Shafi, Imamu Nawawi anachukuliwa kama ndio muhariri. Kwa kweli kijana huyo amepata bahati kubwa, na mpaka leo hichi kitabu chake kinachoitwa Minhaji Talibin kinachukuliwa katika ulimwengu wa fiqhi ya Kishafi ndiyo kitabu cha fatwa, na ndio maana jina lake linaitwa Minhaju Talibin wa Umdatu Almuftin. Yani hii ni minhaji, ndio njia sahihi ya wanaotafuta elimu, lakini pia na ndio kitegemeo cha watoa fatwa. Hichi kitabu wanakwepa kukisoma soma watu sana sana, kwa sababu kwa kweli kidogo utulie lugha yake ya kisheria, na tunaweza kusema ni katika vitabu vigumu, vinginevyo utasoma lugha na sio fiqhi yenyewe. Sasa kwa ugumu unaoonwa ule utangulizi tu ambao pengine kama peji 1.5, watu wengi wameandika vitabu kuuelekeza ule tu, angalau ukiingia ndani mle uwe na uelewa mpana. Kama vile dereva unamfundisha alama za barabarani, ukikuta pametengenezwa kama kitufe kimekatwa hivi, basi hapo ni marufuku kupiga honi. Ukiona mistari meupe na meusi, ingawaje inataja zebra cross, lakini wanaovuka sio zebra, ni watu, simama. Zebra jamani, si punda milia, mimi sijui sana Kiingereza. Sasa kitabu kile wamefanya kazi watu wengi kuandika utangulizi tu. Mtu andika kitabu kizima ili kukufafanulia, bwana huyo Nawawi humo ndani akisema hivi anamaanisha hiki hiki hiki. Kwa hiyo kuna wengi. Mmoja jamaa yenu Bani Ahdali ameandika kitabu kile Al-Ibtihaji, anaelezea istilaha za minhaji, na kuna mwingine Sulami anaelezea hizo hizo. Na hapa kwetu Afrika Mashariki marehemu Sheikh Hassan bin Amiri pia aliandika utangulizi wa kitabu hichi cha Minhaji Talibina, ameandika Maslak al-Muhtaji fi bayani istilahi al-Minhaji. Kwa kitabu kimefanywa kazi na wengi waliofafanua minhaji mpaka sasa zinafika sherehe zaidi ya 100 duniani, wako wakale na wa sasa hivi. Miongoni mwa hivi miaka ya karibuni ni huyu kijana Dr. Ayman ambaye amefanya kazi nzuri kuchambua ule utangulizi wa Minhaji Talibin kwa namna ya kipekee sana. Ni bahati nzuri nimejaliwa kusoma hizi mbali ya kitabu chenyewe, lakini hata hao waliofafanua utangulizi Sheikh Hasani nimewahi kusoma na kuisomesha, na hii ya ndugu yake huyu Ahdali pia nimewahi kusoma na kuisomesha, lakini nikiri kwamba huyu bwana ameufanyia kazi Vizuri sana utangulizi kuliko watanguzi wake. Sasa anafafanua istilahi za minhaji ambazo zilipoanza kutokea duniani waandishi wote wa Kishafii wamechukulia ndio kanuni ya vitabu vya Kishafii. Kwa hiyo umeona hii imefika mahala pake, ndio humo humo. Allah. Shukran. Barakallahu fik.
Kwanza nikupongeze Sheikh wangu Sheikh Nuruddin kwa kazi kubwa ambayo ni kazi inahitaji uvumilivu, na sisi ambao tulibahatikiwa vile vile kusoma tumeona maumivu yake. Tunaacha familia zetu, tunaacha watoto wetu, tunaacha wazee wetu kwa ajili ya kwenda kusoma. Maana kuna wakati pia alikuwa sisi tuko kule upate ile gazeti la Tanzania hata kama la miaka 10, ili ukisoma unajihisi kwamba uko Tanzania, pamoja na kuwa unakuja likizo kila baada ya miezi mitatu, lakini unahisi kusoma gazeti ndio unaipata Tanzania, na huku unafikiria familia. Kwa kweli ni juhudi kubwa ambazo umezifanya, kwa kweli unastahiki pongezi, na tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuwafikishe katika harakati zako za kidawa, na tutashirikiana na wewe katika kila hali. Mimi kama jina langu kwako sigeni, naitwa Juma Abdullah Juma Kijepa, ni mratibu ama munadhimu wa taasisi hii ya iTravel, ambaye ninapangilia mambo mbalimbali nikiwa hapa nikiwa kule Saudia. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala nikimsaidia kaka yangu hapa Ahmad Sharifu kwa kila hali katika taasisi yetu hii ya iTravel. Kwa hivyo tumefanya kazi kubwa, tunaweza tukasema kwa Tanzania tumetembea mikoa yote isipokuwa mikoa mitatu tu ndio ambao Allah hajatuwafikisha. Kikubwa zaidi ni kubeba ile ujumbe na nembo aliyopewa Nabii Allah Ibrahim kuitangaza hija. Na tunashukuru pia Mheshimiwa Mufti hili aliliunga mkono na akawaambia taasisi nyingine mtoke mkaitangaze hija. Kwa hiyo na sisi tulifanya hivyo kabla Mufti hajasema, na bado tunaendelea hivi ninavyokuambia. Kila wiki tuna semina Zanzibar pale ya hija, kila Jumapili tunaenda, kama mimi siku nyingine shekhe.
Kikubwa zaidi ni kuja kukupongeza Sheikh Nurdin Kishki kwa jambo kubwa ulilofanya. Umetumia muda mrefu mpaka kufikia malengo hayo. Inshallah Allah akujaze kheri na iwe mwanzo kwa jambo lingine tena katika kutafuta elimu inshallah. Na pia tunatarajia cheti chako kitatusaidia katika kuelimisha watu, maana njia uliopita ni ndefu, na Allah akufanyie wepesi kwa hilo. Sisi kama iTravel tumeona jitihada zako na tumekuja na kizawadi kidogo hicho, sio kikubwa, lakini inshallah kwa Mwenyezi Mungu ni kikubwa, na hakika utakipitia na utakitumia katika njia zako za kutoa dawa. Tuko pamoja na wewe katika kuendeleza dini, na sisi letu kubwa hasa tumejikita katika kuelimisha swala la hija na umra.
Lakini pia Sheikh Nurdin Kishki, inshallah safari tunatarajia na sisi tujiunge na wewe katika harakati hizi za Qur'ani. Inshallah mkurugenzi atakuja kukuona, tunatarajia na sisi kudhamini angalau mtu mmoja kupitia Al-Hikma, inshallah tumpeleke Umra. Kwa hivyo inshallah tunaomba litakapofika hili ulipokee na ulifanyie kazi inshallah.
Kwa kweli mmeni surprise na mmenipa heshima kubwa ambayo nahisi si stahili. Kitendo cha taasisi ya iTravel na viongozi wake mashekhe wakubwa kuacha majukumu yenu kuja paka kwangu kwa ajili ya kunipongeza kwa shahada ya magister au master ya da'wa, sikulitegemea kwa kweli. Sikulitegemea, si kwamba hamuna roho hiyo ya kufanya kitu kama hicho, bali sikutegemea kwa ujio mkubwa kama huu na kwa mfumo kama huu. Wengi walinipongeza kwa simu ndani na nje ya nchi, na wachache walikuja ofisini, nyinyi mkiwa miongoni mwao. Na waliokuja hawakuja kiofisi, hawakuja kitaasisi, bali nyinyi mmekuja kitaasisi.
Na nyote mimi mnanihusu. Sheikh Taha mimi ni mwalimu wangu. Masuala yote ya kidini ambaye nakwama, yeye ni shahidi na Allah shahidi, lazima nimpigie simu, na mara nyingi namuuliza maswali na ananisaidia. Yeye Sheikh Abdul Qadir, marhum Sheikh Kilemile Allah mraham, marhum Sheikh Doga Allah mraham, na Allah atuwekea mashekhe wetu waliobakia, wape umri mrefu wenye khair na baraka. Ni mtu ambaye mimi namheshimu sana, ni mtu ambaye mimi nikikutana naye sisikii raha mpaka nimbusu mkono, kwa sababu yeye anajua kile kisa cha Ubay ibn Ka'ab na Abdullah ibn Abbas ambacho nyinyi mashekhe mnajua, hakadha umirna an naf'ala biulamaina, na mwingine akasema hakadha umirna an naf'ala bi ali baiti nabiyina. Kwa hiyo Sheikh Taha anaingia hapo. Sheikh Yusuf rafiki yangu, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu amemjalia kipaji cha mukaddima katika ndoa. Ukitaka ndoa yako ipendeze, muite Sheikh Yusuf Machelenga, akikupigia ile mukaddima kwa madaha, amna Tanzania nzima amna. Sisi tunasemaga tu inna alhamdulillah, wote tunapatia, ila yeye Allah amempa kipaji hicho. Sheikh Juma hapa tumeanza kuwasiliana majuzi, mashallah, na sifa nzuri napewa na ndugu yangu Saimu Gwao, na inshallah nitakuja katika msikiti wako Sheikh, inshallah nitakuja msikiti wako, ndo msikiti wetu, na ukishakuwa ndugu yangu kama walivyo mashekhe wengine, na sasa tutashirikiana mimi na wewe au sisi na wewe katika majali ya da'wa na katika mambo ya kheri. Ahmad ndugu yangu, Ahmad Sharif ni ndugu yangu, ndugu yangu kabisa huyu, sisi ni family. Na Sharif mwenzangu ni kijana ambaye anajitambua, pengine amesahau huko nyuma. Mara kadhaa tukikutana ananipa maidia. Kuna vitu vingi sana vinamsumbua katika jamii ya Kiislamu. Kwa nini tusikae Waislamu tukafanya hivi? Kwa nini tusifanye hivi? Nadhani ameshakumbuka. Hii yaonyesha kwamba ni mtu ana IQ. Kwa hiyo niseme kwamba Ahmad Sharif, taasisi yako imepata bahati kubwa sana kuwapata hao mashekhe. Sheikh Taha Suleiman Bane, hatutaki kumharibia matendo yake mbele ya Allah, lakini nadhani wewe unamjua. Licha kuwa ni mwana wa chuoni, lakini ni mwana wa chuoni wa aina yake Sheikh. Ni mtu ambaye anaweza kukaa na mtu yote. Akikaa na wazee atakuwa mzee mwenzao, akikaa na vijana ni vijana mwenzao, vijana wenzao. Na ni mcheshi sana Sheikh. Moja sifa yake Sheikh Taha ni mcheshi. Mimi tangia nimemfahamu sijawahi kumuona akikasirika. Sijawahi kukuona. Sisemi kwamba hajawahi kukasirika, lakini kwa akhlaki zake mashallah tabarakallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na amlinde. Kwa hiyo Sharif Ahmad umepata mashallah watu. Sheikh Machelenga, Sheikh Juma, mashallah tabarakallah. Pamoja na ujio wenu na pongezi, lakini pia tumepokea kutu support katika mashindano ya Qur'an ambayo tunaandaa kila mwaka, na mwaka huu insha Ar-Rahman alladhi allama al-Qur'an tunatarajia kuyafanya tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025 ndani ya uwanja wa Mkapa insha Ar-Rahman. Tumefurahi kupokea udhamini wa iTravel tiketi moja ya Umra, na tunawaahidi kuitumia ipasavyo kuwapa watu wa Qur'an ambao watakuwa wameitumikia Qur'an kwa namna moja ama nyingine. Kama hawatakuwa washiriki, watakuwa watendaji. Sisi tuna volunteer na kila mwaka tunawashindanisha wale ambao ni bora zaidi, huwa tunawa surprise kuwapa hizi tiketi.
Na mtazamaji wa Kishki TV, ugeni huo kutoka katika taasisi ya iTravel ukiwa ndo unatoka katika ofisi za mkurugenzi mkuu wa taasisi ya Al Hikma Foundation, dai wa kimataifa Sheikh Nuruddin Kishki. Kumbuka ugeni huu umekuja hapa kwa ajili ya pongezi kwa Sheikh Nuruddin Kishki kwa kile ambacho alikifanya mwezi na nusu uliopita katika nchi ya Malaysia, kwa maana ile shahada ya magister, kwa maana shahada ya masters in dawa. Kama haitoshi, pia waliweza kumpa zawadi kama ambavyo uliweza kushuhudia. Na sasa tayari ugeni huu unaondoka na kuendelea kutembezwa katika baadhi ya maeneo mengine ya ofisi zetu za Al Hikma Foundation. Kumbuka ili limeisha hivi. Nyuma ya kamera alikuwa ni Omari Salum Nganga. Mimi naitwa Abdullahi mwana wa Maalim Mashi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kishki TV, nuru ya dini yako.